Ngumu sana. Yes.
Jamii ya Fai inayoishi katika kaunti ya Wajir na sehemu mbalimbali za nchi hapo jana ilihitimisha mkutano wa siku 3 katika mji wa Wajir. Malengo ya mkutano huo yalikuwa ni pamoja na kutatua tofauti za kisiasa kati ya viongozi zilizotokana na uchaguzi mkuu uliopita, kukuza umoja ili kutumikia vyema maslahi yao ya kijamii na kiuchumi. Jamii hiyo pia ilimshukuru Rais William Ruto kwa kuwapa nyadhifa kadhaa katika serikali yake.
In ama Nairobi joogya ama diaspora ayaan hagaagsan laga dul hadlo in xal loo raadiyo.
We have put our political differences aside so that we can serve the community, all of us. Now we want to work with all people of goodwill, both in the local county government and in the national government, so that we can advance the need of the people of Wajir.
We thank God that we were able to come together on a reconciliatory note. The leadership of the community, especially those ones who've contested for various positions, have all come together over the last 3 months in order to reconcile and support the agenda of coming together for purposes of development, for purposes of direction in the community.
I want to thank everyone who was involved, especially our chairman who was in charge of the reconciliation process, our professionals, our political leaders, all the cadres in the community. We thank them for putting a lot of efforts.
Naam, kinara wa Azimio Raila Odinga amesema kwamba hajamuidhinisha Kalonzo Musyoka kuwania kiti cha urais mwaka 2027. Takueleza sababu zake muda usiokuwa mrefu. Tuingie madukani na kusihi usiende mbali.